Wazazi na walezi wametakiwa kuwa karibu na watoto wao pindipo wanapomaliza elimu yao ya sekondari na kuweza kuendeleza na vyuo vikuu na sio kuwapa majukumu ya kifamilia. Maelezo hayo na Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Uvuvi, Mheshimiwa Sudi Hassan Nahoda katika mahafali ya kwanza ya kidato cha sita ya skuli ya sekondari ya Aboud Jumbe Mwinyi huko Fuoni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Waziri Sudi ameahidi kuwatatulia matatizo yao na kuwataka wanafunzi kuendeleza vikundi walivyokuwa navyo ili kuweza kujiajiri wenyewe kwa wenyewe.
Lakini nikuombeni tena wazee pamoja na kamati, hivi vikundi visiishie hapa, viendelezwe kwa sababu ni moja katika ajira, kwa sababu wakikaa pamoja wakifanya shughuli zao, ina maana bado watakuwa wanaendelea na kufanya kazi na kujiajiri. Kwa hivyo nakuombeni wanakamati pamoja na walimu kwamba hivi vikundi tuvifanyie mbinu lolote iwe inafanya shughuli zao kabla sasa ya kuendelea na masomo yao. Lakini vile vile ndugu walimu pamoja na kamati ya kufikiria changamoto zenu hizi zote ambazo mlizitoa, mimi kwa kuanzia sasa hivi nachangia shilingi 100,000 katika kufanya kitu kile.
Akitoa nasaha zake, mwenyekiti wa elimu wa skuli hiyo Salama Juma Mohamed amesema,
Muweze kusukuma gurudumu mbele la maendeleo la taifa. Na zangu kwa wazee, vijana wetu tumewafurahia, tumewapokea vizuri, lakini tuwe nao sambamba ili na waweze kuendeleza elimu yao ya vyuo vikuu ili waweze kuwa viongozi bora wa baadaye.
Akisoma risala yao, mwanafunzi Zainab Hafiz Hamadi amesema licha ya kuwa na mafanikio aliyoyapata bado anakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo mashine ya kutolea fotokopi na kumuomba waziri huyo kuwatatulia matatizo hayo.
Ya kwanza ni wilaya na wa pili ni mkoa kati ya skuli 28 zenye wanafunzi wa kidato cha sita Unguja. Kila penye mafanikio huwa changamoto hazikosi. Changamoto inayotukabili kwa sasa ni ukosefu wa photocopy mashine ambayo imesababisha kutumia pesa nyingi kwa ajili ya kuchapisha mitihani ya muhula na ile ya wiki au mwezi. Vile vile kuna uhitaji wa vifaa vya usafi kama vile reki, mapaulo na kadhalika. Pia kuna ukosefu wa magodoro ya kulalia kipindi cha wanafunzi tunapowaweka kambi. Changamoto ni nyingi, ila nyingine tunaendelea kupambana nazo kwa sababu Waswahili husema pambana na hali yako. Maombi yetu kwako ni haya, hivyo tunaomba tutatulie changamoto hii.
Mapema Waziri Sudi alitembelea skuli hiyo na kujionea kazi za mikono alizokuwa akifanya wanafunzi hao pamoja na ugawaji wa zawadi kwa wanafunzi na walimu wa skuli hiyo. Hamida Mohamed, Riyadh TV.